الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. باب فضل الوضوء. Mlango huu wa fadhila za udhu tulianza wiki iliyopita, lakini tutarudia tena. Anasema alwudhu bidhammi alwawi min alwadhaati wa hiya alhasan wanadhafa, inatokana na uzuri na usafi. Wa shar'an, na katika sheria, hiyo ni katika lugha. Na katika sheria alwudhu ni kitu gani? Istimalul ma'i fi a'dha'i makhsusatin, kuyatumia maji katika viungo makhsus viliohusishwa. Muftatahan biniyatin, hali ya kufungua huo udhu katika hivyo viungo makhsusa kwa nia. Wafuridha maa fardhiyati salati lailatan Isra, umefaradhishwa udhu umefaradhishwa pamoja na sala katika usiku wa Isra, Mtume sana aliopelekwa Isra na Miraj. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushio, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'al alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qumtum ila salati, mukitaka, yani aratum, idha qumtum manake mukitaka, alqiyama, kusimama kuswali, basi faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiki, manake pamoja na hizi ziwi mbili, vifundo viwili, wamsahu biruusikum, na upanguse vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alka'baini, pamoja na zile fundo mbili za miguu, wengine nasema macho mawili ya miguu. Wa in kuntum junuba, na mkiwa mna janaba, fataharu, jitaharisheni kwa kuoga. Wa in kuntum marda, mkiwa wagonjwa hamwezi kuyatumia maji, au ala safarin, au mkiwa mko safarini maji mmeyakosa, au jaa ahad, au maji mmeweza kuwa mnayo lakini mmeyahitaji kwa sababu ya kunywa nyinyi wenyewe au wanyama wenu, japo kwa baadaye. Au jaa ahadu minkum min alghaiti, au amekuja mmoja wenu katika nyinyi, min alghaiti, maana amekwenda haja, kwenda haja kubwa au haja ndogo. Au lamastumun nisaa, au mmegusa gusana na wanawake ambao mnaweza kuoana nao. Falam tajidu ma'an, hamkupata maji, basi fatayammamu saida, kusudieni mchanga. Fatayammamu saida, basi kusudieni mchanga, tayiban, ulio mzuri, yani tahara. Famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, hiyo ndio tayamam. Panguseni nyuso zenu, huo mchanga panguseni katika nyuso zenu na mikono yenu.
Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hakuwa anataka Mwenyezi Mungu kuwajalia nyinyi, maana Mwenyezi Mungu hataki kuwajalia nyinyi min haraji, kutokana na dhiki, akawadhikisha akawatia tabu nyinyi. Walakin yuridu lutahhirakum, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuwatahirisha nyinyi. Waliutimma ni'matahu, na pia Mwenyezi Mungu anataka pia kwa ajili ya nini? Ili apate kutimiza neema yake alaikum, juu yenu, la'allakum tashkurun, huenda mkashukuru nyinyi. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha kuntum ila salati, mkisimama mkitaka kusali, yani mkitaka kusimama kusali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, osheni nyuso zenu. Uso bwana, katika kuosha uso kuna mashaka makubwa. Watu wanafahamu tu kuosha uso. Uso una tabu sana katika kuosha, kwa sababu wakati unapoosha wewe hujiangalii kwenye kioo. Sasa huu uso huu nafsi yako wewe inakupelekea unaosha pengine uzuri, lakini ukitofuata haya aliyosema Mtume sallam itakuwa huoshi uzuri, na ikiwa huoshi uzuri udhu haukusihi. Udhu ukiwa haukusihi, basi hilo unaloendea kulifanya pia litakuwa halikusihi. Ikiwa ni swala, ikiwa ni tawafu, ikiwa utashika msahafu, itakuwa baada ya kuwa upate thawabu utapata dhambi. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Uso huu mtu anatakiwa uoshe kwa mapana na marefu, urefu wake kuanzia maote ya nywele mpaka kwenye kidevu hapa, na mapana kutoka sikio mpaka sikio. Na ili kuhakikisha uso wako umeuosha vizuri, Imamu Ghazali katika Bidayatul Hidaya ametukataza, amesema wewe usipige makofi kwenye uso wako, kwa kujua kishawaona watu pengine vizuri katika kazi zake. Wewe chukua maji vipeleka mara 100 usoni kwa kupiga hivi, uso wako hujauosha bado. Chukua maji yako taratibu, peleka usoni, na huku ukipeleka mkono wako ukieneza yale maji katika uso, na ili uhakikishe kwamba maji yamepata uso wako wote, anza juu kwenye maote ya nywele huko, uteremke mpaka pembezoni mwa masikio, na masikio pia yatie ndani katika kuosha uso wako, na njoo mpaka kwenye weupe miwili ya shingo hii. Chukua maji unashuka nayo juu mpaka unashuka nayo hivi na huku, na mdomo wacha wazi, usifunge mdomo. Hizi lips hizi zinatakiwa mtu azioshe. Ukiwa utabana mdomo mtawadha, basi uso hujauosha sawa sawa. Mdomo wacha wazi, hata kama umefunga, hata ukiingia mdomoni utatema. Naam, itakuja habari ya udhu katika hadithi pia, lakini hapo kwenye aya tunagusia tu. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, wa aidiakum ila almarafiqi, osheni na mikono yenu mpaka pamoja, ila manake maa, pamoja na ziwi mbili, vifundo viwili, yani upande mpaka juu huku, mpaka juu upande huku, sio ufikishe maji hapa. Kuna watu wengine wana shati ya mikono mirefu au kanzu, tunaona huko misikitini anakunja kanzu mpaka hapa au mpaka hapa shati lake, alafu tumuona anaosha mikono. Anaweza kupeleka hata mara 7 mara 8, lakini hakufika huko, mkono haujaoshwa. Mkono ukiwa haujaoshwa, udhu wake haujasihi. Wala Mungu hana muhali. Iwe kila kipindi anafanya hivyo, Mungu hana muhali, udhu ndo haukusihi. Lazima afuate kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, apeleke mpaka juu huko, aoshe viganja vyake vyote, ahakikishe siku za baridi, ahakikishe anasugua viungo. Tutakuja kusikia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama amevaa pete inabana, basi bora avue, ahakikishe maji yanaingia ndani, kisha airudishe. Au ikiwa iko luzi inapwaya, inampwaya pete ile, basi azungushe maji yanapita, apitishe. Kama anastawadha kwa mifereji, atafungua bomba huku maji anazungusha pete, maji yanapita, ina tabu. Masala katika kutayamamu tunakuja Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Vichwa kuna khilafu katika madhehebu ya Imam Shafi, hata unywele mmoja ukiupangusa imesihi, na unywele mmoja ule, hata ikawa si wote. Pengine mtu ana nywele ndefu zimeanza hapa za singa kama mwanamke zimekwenda nyuma huko, lakini akapangusa hapa mwanzo tu hapo, imesihi. Sasa ima mtu apanguse nywele iliyokuwemo ndani ya mpaka wa kichwa, au apanguse kichwa kama hana nywele anaopaa, panguse kichwa. Naam. Imamu Malik anasema kichwa chote. Imamu Abu Hanifa anasema mpaka nusu ya utosi, robo ya utosi kupangusa. Nusu ya utosi, sijui robo ya utosi, nisha sawa, lakini sio kichwa chote. Imamu Abu Hanifa. Wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, yani pamoja na macho mawili yale miguu, vile vifundo viwili vile. Mtu aoshe vizuri na kisigino nyuma kule akichunge kisigino. Kuna watu miferejini tunaona misikitini, mtu anafungua mfereji anaosha mguu anaupeleka tu kule mbele kule, huku nyuma kwenye kisigino huku hata hana habari nao, yeye anakosha mbele tu kule, maji yanamwagika, lakini mbele tu kule, nyuma kwenye kisigino hakuna kitu. Mtume za salam anatuambia wailul lil aqabi, adhabu kali imewathibitikia watu ambao kwenye visigino vyao hawatii maji, kwenye visigino huku nyuma hawachungi visigino vyao vya miguu, anapeleka miguu mbele tu, anachunga chunga mbele, nyuma huku hana habari. Na ikiwa na pasuko pasuko zile shukuk, asugue maji yaingie ndani. Vidole vimekamatana, basi aisue kwenye vidole vyake vya miguu, maji yapite kwenye panda zile za vidole. Naam, hii ndio aya ilivyokuja, imetaja mambo manne. Hakuna nia wala hakuna taratibu. Taratibu yani kuleta kwa mpango. Haya, sasa katika madhehebu ya Imam Shafi anasema furudhul wudhu'i sittatun, faradhi za udhu ni sita. Ya kwanza nakwambia ni nia, ya pili ni kuosha uso, ya tatu kuosha mikono miwili, ya nne kupangusa kichwa, ya tano kuosha miguu, ya sita ni kuleta kwa mpangilio. Sasa hizi mbili ziko wapi? Hizi mbili Imam Shafi kazitoa kwenye hadithi. Nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si lingine, hizi amali zinakwenda kwa nia, na hakika kila mtu ana lile ambalo alilolinuilia. Ukinuia utapata thawabu, kama hujanuia upati kitu. Sasa yule anayekwambia hakuna nia, wewe basi tukwa hujui wewe unataka kutaka, basi ujue anakupoteza wewe. Lazima utie nia, unuie. Na nia za udhu zimewekwa, tutakuja kueleza kwenye, bora tueleze kabisa, sije nikasahau kwenye hadithi. Maana hadithi inataja mambo mengi, sio kama inaanza kutaja kiungo baada ya kiungo. Wakati unaosha viganja vyako viwili unatia nia, unasema nawaitu sunanal wudhui, nawaitu sunanal wudhui. Ukisema nawaitu sunanal wudhui, zile sunna zote zilizofuatia pale utapata thawabu. Kuna kusukutua, kuna kupandisha maji puani, kuna kupangusa masikio, hizo zote utakuwa kwa nia yako hiyo, nawaitu sunanal wudhui, maana umenuia kwa jamu, sio ile nawaitu sunnatal wudhui. Ile itakuwa kila kiungo itabidi sasa utie nia, vile viungo vya sunna vile. Ukisukutua itabidi useme tena nawaitu sunnatal wudhui, ukipandisha maji pua utasema itabidi useme nawaitu sunnatal wudhui. Lakini ukitia hapa mwanzo nawaitu sunanal wudhui, basi itakuwa wewe sunna zote zile utapata thawabu kwa kunuilia hivi hapa mwanzo. Kisha kabla hujaosha viganja kuna mambo ya sunna. Natakiwa uelekee kibla, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Imam Ghazali anakuambia pia useme rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi yahdurun. Yote hizo unasema. Kisha bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah ala alislam, wa kafa bi min ni'ma, alhamdulillah alladhi ja'ala, alhamdulillah alislam wa ni'matihi, alhamdulillah alladhi ja'ala ma'an tahura, alhamdulillah ala alislam wa ni'matihi, alhamdulillah ala alislam, alhamdulillah ala alislam wa ni'matihi, alhamdulillah alladhi ja'ala ma'an tahura. Pia unasema tunayo, namshukuru Mwenyezi Mungu alijalia maji haya kwamba yako tahara, unaweza kujitaharishia. Kisha unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Pia unamsalia na Mtume sallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kisha una ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Hii ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hii kila kiungo inatakiwa useme. Hii imesihi hasa katika hadithi. Kuna dua amestaja Imam Ghazali ndani ya Bidayatul Hidayah, zile dua wanasema wengine zina maneno, lakini jua hivyo wanasema wengine kwamba ziko hadithi ambazo zinathibitisha dua zile kwamba zimesihi kutumiwa. Ala kulli hal, hata tukisema kwamba ni dhaifu, hadithi dhaifu katika kufanya amali, fadhaili al-amali zinatumiwa. Hadithi dhaifu katika fadhaili al-amali zinatumiwa, lakini hii ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hii imesihi, haina shaka hata kidogo. Kila kiungo unachotaka kutawadha utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina fadhila nyingi. Kisha ukisha kuosha viganja vyako viwili unasukutua, na ikiwa utapiga mswaki uzuri, unaweza ukapiga hapo au ukapiga mswaki kabla na ukatia nia ya kupiga mswaki. Na wetu sunna tastiyaki, na wetu sunna tastiyaki, maana yake nimenuia sunna ya mswaki, utapata thawabu kwa kutia nia hiyo. Na kama hukutia nia ukapiga mswaki itakuwa hujapata kitu, utakuwa umesukumiza jite lako mdomoni huku na huku, lakini hukupata thawabu. Lakini ukitia nia utapata thawabu. Na wetu sunna tastiyaki lillahi taala, kisha upige mswaki, useme na bismillah, kisha ndio upige mswaki, kisha usikutue. Na udhu wa mwenye kupiga bismillah, udhu wake mtu aliyopiga bismillah, hata akiwa hakupiga mwanzo akaja kukutuka katikati, hata kama anaosha mguu pale, sikupiga bismillah, akasema bismillah awwaluhu wa akhiruhu, au akasema bismillah fi awwalihi wa akhirihi, zote sawa. Ukisema bismillah fi, kwa sababu hii fi ndio imegoza kuna mbele, ukasema awwalihi wa akhirihi. Kwa fi utasema bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Basi mwenye kupiga bismillah katika udhu wake, udhu wake ule unapandishwa moja kwa moja mpaka chini ya arshi. Udhu ule hauachi kumsabihi Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama, udhu wako mmoja huo. Na hakuna amali itakayobatilisha thawabu za udhu ule ambao unamsabihi Mwenyezi Mungu chini ya arshi, mpaka mwenye udhu ule aje kuona malipo yake, na malipo yatoka ni mengi kweli. Kwa hivyo hii ni bishara kwa huyu anayetawadha na akasema bismillahir rahmanir rahim, kwamba ni bishara, ni mtu huyu atakufa ndani ya Uislamu na atakuwa ni kwamba ni mtu wa peponi. Itakuwaje mpaka aone ujira wake? Ujira kwa maana ndio mtu wa peponi. Hiyo ndivyo walivyosema wanazuoni. Kwa hivyo usisahau ukitawadha kusema bismillahir rahmanir rahim, na lau umesahau, ukikumbuka katikati kabla hujamaliza udhu. Ikiwa umemaliza basi unakuja si pahala pake, itakuja si pahala pake bismillah. Lakini kabla hujamaliza udhu ukagutuka kwamba mimi sikusema bismillah, utasema bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Hata katika kula, umeanza kula umesahau kusema bismillah, maadamu hujamaliza chakula unaweza kusema bismillah awwaluhu wa akhiruhu, au bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya mtu mwenye kusema bismillah katika udhu wake. Kisha utaosha uso. Sasa nia ya ule faradhi pahala pake ni wakati wa kuosha uso. Ndio ukisoma fiqh nakwambia wa niyatu inda ghasli alwajhi, na nia ni wakati wa kuosha uso. Utachukua maji kisha upeleke nawaitu rafa'al hadathi, yani nia inaanza na huku unamalizia na huku maji unamwagia kwenye uso wako. Unachukua maji, nawaitu rafa'al hadathi au nawaitu fardhal wudhu'i au nawaitu taharata lis-salah. Ukiwa utasema nawaitu rafa'al hadathi kisha upeleke maji, haikusihi. Au upeleke maji hivi kisha ndio useme nawaitu rafa'al hadathi, haikusihi. Lazima nia itangulie, na kabla hujamaliza nia ikutane na kule kuosha uso. Nawaitu rafa'al hadathi, maana yake nimenuia kuondosha hadathi. Au kusema nawaitu fardhal wudhu, nimenuia faradhi ya udhu. Au kusema nawaitu taharata lisalati, maana yake nimenuia kujitaharisha kwa ajili ya swala. Kisha uoshe uso wako kwa uzuri, kwa makini kabisa. Usikimbilie kuosha uso ikawa hujauosha uzuri. Huu uso huu unaweza kuosha kuna sehemu kabla hujafika masikioni hujaosha, hatari kubwa. Ikiwa hujaosha haukusihi udhu wako. Hakuna excuse kwa Mungu, hakuna sijui sorry, sijui kitu gani, sijui, hakuna kwa Mungu, hakuna afwan. Udhu wako haukusihi, ibada yako unaenda kuifanya haikubaliki. Chunga sana ukitawadha, uso wako upelekee maji vizuri. Naam. Kimaliza osha mikono yako miwili. Kwenye mikono kuna kucha hizi.
Hizi kucha hizi, kama mtu ikiwa hana budi lazima afuge kucha. Kuna watu wanakuwa lazima wanapenda kufuga kucha, basi hakikishe ndani ya kucha hamna takataka. Kisha wakati wa kutawadha hakikishe maji yanaingia ndani ya kucha. Na kuna watu hawana budi, baadhi ya vipambo wanapenda kuvivaa kwenye viungo vyao. Kuna watu wanafunga mipira humu inawakaza. Kuna watu wanavaa pete zinawabana, pengine sijui hata kama zinavuka tena. Basi hao wanaofanya vitu kama hivyo wahakikishe maji yanapita ndani kwenye viungo hivyo. Na pia pasiwe kuna kitu chenye kuzuia maji kufika kwenye ngozi kama rangi. Wanawake wana desturi kujitia rangi kwenye kucha akiwa katika siku zao. Sasa siku hizi kuna mafuta, sijui kuna kitu gani wanatia, zinatoka mara moja, salama hiyo. Ikiwa hakuna vitu kama hivyo, ikiwa anajikwangura na akajipaka katika siku zake za ada ile, akikwangura kuna hatari na kukwangura na kucha, zile kucha zinatoka haziko ndani ya tahara. Achukue hadhari mwanamke na jambo hilo. Ikiwa anatia kuna kitu kama mafuta siku hizi zinatoka tu kwa wepesi bila kukwangura kitu katika kucha, hakuna neno. Ajue rangi, udhu hauingii rangi ikiwa kwenye kucha, lazima rangi itolewe. Kisha katika kichwa, kichwa anatakiwa mtu apanguse, na kwenye mikono aende mpaka kwenye vifundo viwili juu huku mpaka juu apitishe huko. Na kila Mtume salama akiosha mikono yake mpaka kwenye makwapa huko akifikia. Utakuja kusikia hadithi fadhila za kuosha mikono mpaka ukaenda juu zaidi huko. Na uso mtu aoshe mpaka kwenye mapanja. Kuna sehemu mtu mara nyingine anajiona kwamba nywele zinaanza kutoka toka, uzuri aoshe mpaka huko na ashuke mpaka humu kwenye weupe wa shingo mbili. Itakuwa kahakikisha kwamba uso kauosha wote mpaka moto sehemu hii, na huku na mdomo aweke wazi, hizi lips hizi zipate maji. Alafu si kupangusa. Unaweza kuchukua mtu ukamkuta mtu anachukua maji hivi anapeleka hivi anafanya hivi, hiyo ni kupangusa. Kuosha, uchukue maji yende yale maji yashuke kwenye kiungo, ndio kuosha. Ndio hiyo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wasema warjula, kuna miguu yenu ila alkaabaini, mpaka kwenye hizo fundo mbili, yani macho maguu. Hapa anasema qala al-Khattabi, amesema al-Khattabi rahimahullah. Kwanza amesema qala al-Izz ibn Abd Salam fi rahimahullah fi kitabi ahkam al-Qur'ani, dhahirul aya, dhahiri ya aya al-karima, aya hii iliyokuwa tukufu, dhahiri yake hii aya tukufu, hivi viungo vilivyotajwa hapa. Anasema ijabu ludhui likulli salatin, inaonyesha dhahiri ya aya kwamba mtu anatakiwa lazima atie udhu kila kipindi cha swala. Dhahiri ya aya, sawaun ahdatha am la, sawa sawa mtu kapatwa na hadathi au hajapatwa na hadathi. Lakini warada fi sahihi Muslimin, imekuja katika sahihi Muslim ya Imamu ya sahihi Muslim rahimahullah, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume sallam kana yatawadhu li kulli salatin, alikuwa anatawadha kila sala, kila kipindi Mtume sallam akitawadha. Falamma kana yaumul fathi salla salawati alkhamsa biwudhu'i wahidin, ilipokuja siku ya fathi ya Makka aliswali sala tano kwa udhu mmoja sallallahu alaihi wasallam. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema radhiallahu anhu, fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ibn Khattab anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefanya kitu hukuwa ukifanya kitu kama hicho. Qala amdan fa'altuhu ya Umar, anasema kwa maksudi nimefanya ewe Umar. Qala Al-Hazimi rahimahullah, amesema alafu anasema qala Al-Khattabi, amesema Khattabi, dhahaba jama'atu min al-ulama, wamekwenda jamaa kundi katika wanazuoni, ila annahu la yajibu alwudhu illa min hadathin, haupasi udhu, maanake si wajibu kutawadha ila mtu amepatwa na hadathi. Ikiwa na hadathi ni lazima utie udhu, na hadathi iko hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni ile ambayo inampasa mtu kuoga, yani mtu kapatwa na janaba au mwanamke alikuwa ndani ya hedhi ikamalizika ikakatika, sasa anatakiwa aoge. Au alikuwa ndani ya nifasi, damu ya uzazi ikakatika damu, sasa anatakiwa aoge. Au alizaa, hata kama kazaa hajatoka na chochote, kazaa mkavu, mtoto mkavu, pia ataambiwa akoge. Hii ndio inaitwa hadathi akbar, hadathi kubwa. Na kuna hadathi ndogo. Hadathi ndogo inampasa mtu kutawadha, yani mtu hana udhu, ndio hadathi. Hadathi ziko kubwa, ziko mbili, kubwa na ndogo. Kubwa inampasa mtu kutawadha na ndogo inampasa mtu, kubwa inampasa mtu kukoga na ndogo inampasa mtu kutawadha. Tayib. Wama ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu kana yatawadha, Na yale ambayo aliyopokewa kutokana na Mtume sallam kwamba alikuwa akitawadha likulli fardhin, kila faradhi, mahmulun ala timasi alfadli. Hii imechukuliwa kwa sababu Mtume sallam akitaka fadhila. Wewe kila ukipata nafasi, kila kipindi kikiingia ukatawadha, basi itakuwa umemwiga Mtume sallam na utakuwa unapata fadhila. Lakini kama hukupata na hadathi, umeswali magharibi unao udhu wako mpaka isha, utasalia. Umeswali isha unao udhu wako mpaka alfajiri, utasalia, unao ndio udhu wako. Mtume kakaa na udhu wake vipindi vyote vitano. Tena atazama mwenyewe katawadha wakati gani, ili mradi vipindi vyote vitano. Wewe chagua kipindi chakacho ndio alichoanzia kutawadha, lakini hujue vipindi vitano ndio yeye kautumia udhu wake kwa vipindi vitano, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wabayana nabii sallallahu linnasi jawaza bilhadithi mutaqaddim, na Mtume sallam kabainishia watu kwamba inajuzu mtu akawa na udhu akautumia kwa vipindi atakavyo muda nao udhu wake. Kuna jamaa katika wanazuoni wameswali sala ya alfajiri kwa udhu wa ishai kwa muda ya kipindi kama miaka 40. Maulama hao mabwana wakubwa rahmatullah alaihim wanafana bihim, waliswali sala alfajiri kwa udhu wa sala ya ishai kwa muda kipindi kama miaka 40. Ina magharibi mpaka shai, huyo unakimbilia mferejini, udhu umekushinda ukaa nao. Haya, wafihi aidan dalilu ala annahu la yushtaratu fi lwudhu inda alqiyam ila salah. Pia hadithi kama inajulisha kwamba si ni dalili kwamba sio sharti mtu kutawadha wakati wa kusimama, wakati wa kuswali, kwamba sharti ati ukitaka kuswali sasa ndio lazima utawadhe. Unaweza ukatawadha kabla, kama udhu aliotawadha Mtume sallam, katawadha huko alafu akasali vipindi vyote, kwamba unaweza kutawadha kabla hata kipindi akijaingia. Pia unaweza kutawadha kipindi kishaingia na ukachelewa, pia inaonyesha hii dalili hii. Bali lau qaddamahu, lau mtu aliutanguliza udhu au akharahu, akauchelewesha anil wakti, wakati ajizahu, imemtosheleza. Wa in kana dhahiru al-aya al-karimati la yushiru bidhalik, hata kwamba ikawa ile aya itukufu tuliyosoma haitambulishi hivyo, lakini udhu umesihi. Tayib, alafu akasema hapa wa hadhihi al-ayatu al-karima dhakara fiha arba'ata min arkani al-wudhui, hii aya tukufu imetaja nguzo nne za udhu. Faman qala, kuna aliyesema la rukna illa tilka al-arba'a fa amruhu wadih, kuna aliyesema kwamba hakuna nguzo isipokuwa ni hizi nne, jambo lake basi liko wazi, halina utata, kwa sababu ndio aya ilivyokuja. Waman qala biwujubi ghairiha kania wa tartibi, kuna aliyesema kwamba ni wajibu zisokuwa hizo kama nia na taratibu, kuleta udhu kwa mpango kama alivyosema mwanzo. Inda imami na Shafii, kwa Imamu Shafii rahimahullah, akhdhan dhalika min adillati taktadihi, yeye kachukua hilo kwa sababu kwa dalili zenye kupelekea hivyo au kuhukumia hivyo. Ama nia, ama katika nia Mtume nani Imam Shafi, fa min nahwi qawli ta'ala, mfano neno fa min nahwi qawli sallallahu alayhi wasallam, katika mfano neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika za amali zinakwenda kwa nia. Kwa hivyo ikahitajika nia. Wa ama tartib, fa min al-ayati, ni katika aya, li'annahu fassala fiha birra'si al-mamsuhi baina al-yadi war-rijli, kwa sababu imepambanua, fusila fiha, kumepambanuliwa birrasi, kwa kile kupangusa kichwa, almamsuhu, kichwa kile chenye kupanguswa imepambanuliwa vipi? Baina al-yadi warijli almaghsulaini, baina mkono na miguu ambayo yenye kuoshwa. Manake vipi? Mwanzo Mtume Mwenyezi Mungu asema faghsilu wujuhakum, alafu akasema wa aydiyakum ila almarafiq, kisha akasema wamsahu biruusikum, sema panguseni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu. Alafu akasema nini? Wa arjulakum, na miguu yenu, panguseni vichwa vyenu. Alafu akasema wa arjulakum, manake osheni na miguu yenu. Hii inaonyesha kwamba ni taratibu imepelekea kwamba ni lazima watu wafuate hivi. Naam. Walarab, na Waarabu, la tufassilu baina almutajanisaini, hawapambanui baina vitu vyenye jinsi mbili, illa linuktatin, ila kwa kitu manake ndani yake kuna undani. Wa hiya huna, nayo hapa wujubu tartib, hapa inaonyesha kwamba ni wajibu mtu alete taratibu, alete kwa mpangilio kama alivyotaja Mwenyezi Mungu ndani ya hii aya. La nadmahu, sio sunna, la nadbi, sio kwamba ni sunna, lianna alayata masuqatun libayani mafrudat, aya hii imeletwa kwa mtungo wake kwa kubainisha yale yaliyofaradhishwa katika ule umma.
Wakati tasmiyati inda jami, kama mtu kupiga bismillah wakati kukusanya vitu, wakaghasli kafeni, wakati kuosha viganja, inda alqiyami min an-nawmi, mtu akitoka usingizini. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, wewe ukiamka kutoka usingizini sunna uoshe viganja vyako viwili, kwa sababu Mtume anasema hujui vimelala wapi viganja hivi. Binadamu anaweza kapeleka sehemu za mbali kabisa mikono yake, ikawa ina habari ambazo sio nzuri. Uzuri akiamka mtu aoshe mikono yake miwili. Tayib. Wakal madmadati wal istinshaqi fi ashyai qabla wujubiha, qila biwujub, kama kusukutua na kupandisha maji puani katika baadhi ya vitu. Naomba mtu sunna asukutue na apandishe maji puani kama katika udhu vile. Qila biwujubiha al-adillati ukhra, biwujubi liadillati ukhra. Wengine wanasema hii kupandisha, kusukutua na kupandisha maji puani ni wajibu kwa dalili nyingine zilizokuja za hadithi. Tushhiduha min kitabi au sunna, ambazo zinatoa ushahidi kwa dalili kama hizo katika Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alafu akaendelea Mwenyezi Mungu, wa in kuntum junuban, mkiwa ni janaba, fatahharu, jitaharisheni, manake faghtasilu, ogeni. Wa in kuntum marda, mkiwa wagonjwa, au ala safari, na mko katika safari. Naam. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au kaja mmoja wenu katika nyinyi kaenda katika haja kubwa haja ndogo, au lamastumun nisaa, ay lamastum, au mmegusa mshikana na mwanamke, wanawake hawa, au mmegusana na wanawake, ay alajnabiyat, wanawake ambao wa kando, mtu anaweza kuoana nao. La min warai haili, sio nyuma kizuizi. Maana umemgusa juu ya kizuizi, kizuizi kama nguo, ukamgusa juu, udhu hujatenguka, ukagusana ngozi kwa ngozi, sawa, hivi hivi, uso kwa uso, mguu kwa mguu. Katika visotengua udhu ni kucha na jino na nywele. Kwa sababu gani? Vitu hivi havina hisia vya kusikia raha. Kucha, jino na nywele. Kamgusa mtu, akamgusa nywele mwanamke ajnabi anaweza kuona naye, akamgusa kucha, akamgusa jino, hajatengua udhu, wala yule aliyegusa hajatenguliwa udhu. Tayib. Falam tajidu ma'an, mkapatwa na hali kama hiyo, ikawa kisha hamkupata maji, basi fatayammamu, tayamameni. Faksidu saida, manake kusudieni mchanga. Saida manake mchanga, turaban dha ghubari, wenye vumbi, yatasalu, vumbi lile ambalo nalo linapanda la kutimka vumbi lile. Tayiban, mchanga wenyewe uliokuwa tahara, sio uliotumiwa wala sio mchanga uliokuwa una najisi. Uliotumiwa maana katika kujitaharishia, sio uliotumiwa katika ujenzi, uliotumiwa katika kujitaharishia. Famsahu biwujuhikum, panguseni basi nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, minhu, kutokana na mchanga huo. Haya, ukija sasa unataka kutayamam, utapiga pigo chini, kisha upeleke usoni. Utasema nawaitu istibahata fardhi sala, kama unataka kuswali, nawaitu istibahata fardhi sala, yani pigo unapiga chini huko na nawaitu istibahata fardhi sala, kisha mkono huu unaweka juu hapo mwanzo kwenye moto ya nywele, na huku unabana vidole vyako hivi vya gumba vigusi, na bana juu huku, kisha unakuja navyo mpaka chini huku pembeni, moto umedhibiti kwenye uso wako, vidole vya gumba vigusi. Kimaliza kidole cha gumba kimoja unapitisha kwenye mdomo wako, hicho cha pili unapitisha chini hapo hapo, umemaliza uso. Pigo la pili, kama una pete inabidi uvue, sio kama katika udhu utaizungusha maji yatapita. Kama una pete inabidi uvue. Lile pigo la kwanza sunna uvue pete, kama ukuvua hakuna madhara. Pigo la pili pete lazima uvue. Sasa kama kuna mtu ana pete imembana haivuki tena, utakuwa mtihani sasa. Amtafute sonara mkate ile pete aivue, kisha tena apige ile pigo la pili, apeleke mikononi. Pigo la pili ushapiga, nia ndio ile la kwanza imetosha. Pigo la pili unapeleka hivi, utaweka mkono wako hivi hivi hivi, vidole vya mkono huu visizidi juu kama hivi, vimefunikika hivi. Utapeleka, ukifika hapa utazuia, kisha utakwenda nao mpaka juu kifundo upite, kisha ugeuze upande huu hujapitisha, kisha uchukue hivi kidole cha gumba hujagusisha, kifika hapa kidole cha gumba hichi unapitisha hapa mkono huu, na mkono wa pili utafanya hivyo hivyo.
Hiyo ndio tayammum. Tayammum hiyo ikiwa kwa ajili ya kukoga, umekosa maji, ikiwa kwa ajili ya udhu, hiyo ndio tayammum yako utakayotumia. Kuna sahaba mmoja alitumwa wa Mtume za salam katika safari yake akapatwa na janaba njiani. Alipopata janaba akakosa maji. Sasa fikra alomjia akaona afanye nini? Akagaragara chini kama paka vile au punda. Akagaragara. Aliporudi kutoka safari akamweleza Mtume sallam. Mtume ikabidi acheke kwanza. Alafu akamwambia ilikwenda kutosha mapigo mawili. Ilikwenda kutosha wewe mapigo, akamwambia ilikwenda kutosha mapigo mawili. Pigo moja peleka usoni, pigo la pili peleka mkononi. Hiyo moja. Na kuna mwingine alipatwa hivyo hivyo. Wenzake masahaba akamwambia alikuwa na majeraha. Akamwambia unabudi jitie maji wewe. Nilikuwa tayamam, akajitia maji kwa sababu ya kuhiliki nafsi yake, akafa. Kwa hivyo hii imetufikia sheria kwa wepesi, chakula kiko juu ya meza unafunua kawa tu basi. Kwa hivyo kuna masala ujue lazima utayamam. Sasa kuna watu hujifanyia mambo tu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani. Hii tayammum uijue ndio mpango wake ndio huo. Naam. Basi fatayammamu sa'idan tayyiban, basi kusudieni hiyo fatayammamu, kusudieni sa'idan mchanga, tayyiban uliokuwa tahara, usiokuwa na najisi wala usiotumiwa katika kujitaharishia. Famsahu biwujuhikum, panguseni, famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiyakum na mikono, wa aidikum na mikono yenu, minhu, kutokana na mchanga huo. Ma yuridu Allahu liyaj'al alaykum, hakuwa anataka Mwenyezi Mungu kuwajalia nyinyi, maana Mwenyezi Mungu hataki kuwajalia nyinyi min harajin, kutokana na dhiki. Naam, walakin yuridu liyutahhirakum, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuwataharisha nyinyi, nataka nyinyi kuwataharisha min alahdathi wa dhunubi, kutokana na hadathi hizo mlizokuwa nazo mtaharike. Katupa hiyo, hiyo ndio tahara ilikuwa khafifa. Alafu pia na nini? Na madhambi, tatahirika na madhambi. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili Mwenyezi Mungu apate kutimiza neema yake juu yenu. Bibayani ma huwa muthiratun qulub, kubainisha yale ambayo ni kutaharisha nyoyo, wal abdani, na mili, min al-athami, kutokana na madhambi, wal ahdathi, na hadathi zile. La'allakum tashkurun, ai ni'mati, huenda mkazidisha huenda mkanishukuru mimi, mjua neema zangu. Faaziduha alaykum, na mimi nikazidisha kwenu neema zangu. Mwenyezi Mungu anatuambia la in shakartum la azidannakum, wallahi mkishukuru Mwenyezi Mungu anasema nitawazidishia. Naam, aya imekwisha hapo. Wa ana Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama yakulu, akisema inna ummati, hakika umma wangu, yudauna yauma alqiyama, utaitwa, utalinganiwa, utasema kuambiwa siku ya kiyama, ghurra muhajjalin, utaitwa ghurra muhajjalin min athari rudhui, kutokana na athari za udhu. Faman istataa minkum, basi awezae katika nyinyi, an yutila ghurratahu, kurefusha mapanja yake. Faman istataa minkum, basi yule awezae katika nyinyi, an yutila ghurratahu, kurefusha mapanja yake, faliyaf'al, basi na afanye. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Imamu Muslim. Naam, wa Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali yakuwa akisema, inna ummati, hakika umma wangu, ay ummatu da'wa, yani ummatul ijaba, umma ambao wa kujibu, uliokubali kumuitikia Mwenyezi Mungu na kumuitikia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yudauna, yani yusammuna, wataitwa, yusammuna, wataitwa siku ya kiyama ghurra muhajjalin. Hii yote ni sifa, maana watakuwa kung'ara. Ghurran ni wale watu ambao mtu akiosha uso wake anarefusha mpaka kwenye mapanja huku. Kuna sehemu hizi nywele zinakuwa kama hakuna, akiosha uso anapeleka mpaka huku anaosha. Hiyo ndio ghurra. Muhajjalin, umeambiwa mpaka kwenye viganja, kwenye ziwi zako hivi vile vifundo vile. Wewe ukienda mpaka juu huku, kuna hadithi inatuambia Mtume sana mpaka kwenye makwapa, akiosha mkono maji anakuja mpaka kwenye makwapa. Umeambiwa mpaka kwenye vifundo viwili vya mguu, wewe ukaenda mpaka kwenye muundi ule, muundi mzima kwa unautia maji ule.
Sasa siku ya Kiyama alama yako itakuwa ndio hiyo, utajulikana wewe. Naam, basi inna ummati, hakika umma wangu, yudauna yawma alqiyama, utalinganiwa, utaitwa siku ya Kiyama, ghurra muhajjalin, kwa maana wenye kung'ara, min athari alwudhui, kutokana na athari za udhu. Naam. Faman istataa minkum, basi awezaye katika nyinyi, aliyeweza katika nyinyi, an yutila ghurratahu, kurefusha panja lake. Mapanja ni huu mweupe unakwenda kama kuna pengine nywele zinaanza kutoka toka umu, apeleke maji akatoka kuosha uso, asidharau. Naam, falyafal, basi na afanye. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Naam. Na ukihakikisha kwamba unaosha sehemu kama hizi huku, ndio unahakikisha kwamba uso wako umeosha wote vizuri. Na ukihakikisha kwamba unaosha masikio wakati wa kuosha uso, utakuwa umehakikisha kwamba pana pia uso wako umeosha vizuri. Na ukihakikisha kwamba maji umeleta kwenye nyeupe mbili hizi za shingo, itakuwa umehakikisha kwamba uso wako umeosha mpaka humu mwisho wa taya hizi pembezoni humu. Kwa hivyo chunga sana katika kuosha uso. Taib. Na ukiwa una matongotongo, mtu ana katoka usingizini, kwanza ayafute ayatoe yale, kisha ndo aoshe uso wake. Au mtu kaja kapatwa na maradhi ya ramadi, macho yale ya kuvimba, ya kuambukiza yale, anakuwa anatoa uchafu sana, asafishe mwanzo usafi, yawe safi, kisha ndo atie udhu wake. Akitawadha juu juu tu akaona kwamba mimi nikipimia maji naumia, udhu wake usi wala kuna mahali kwa Mungu. Afute mwanzo, atakatishe macho yake, kisha ndo atie udhu wake. Hilo muhimu sana kujua mtu. Tayib. Basi wakati wetu umefika. Hiyo ndio hadithi inatuambia hivyo, na hadithi huwa ina fiqhu, inakuna kueleza nini mafuhumu ya hadithi hii. Anasema mafuhumu ya hadithi inasema fi hadithi fadlu alwudhui, katika hadithi kuna fadhila za udhu, nayo inasema annahu yati nuran li sahibi yawm alqiyama, itakuja nuru kwa ule mwenye kutawadha siku ya Kiyama. Akatawadha udhu kama namna inavyotakana, basi atakuwa na nuru siku ya Kiyama. Wa fihi alhathu ala isbagh alwudhui, na pia inajulisha hadithi hii kwamba inahimiza mtu aeneze udhu, aeneze udhu wake katika viungo vyake kwa uzuri. Haiwezekani wewe urefushe mapanja kisha ubakishe mabaka huko mapaku, itakuwaje tena unaosha uso? Utakuwa vipi tena umefanya hiyo sunna? Umefanya sunna baada ya kula faradhi umelitekeleza. Naam. Alafu wasema wa fi alhathu ala isbagh alwudhui, ndani hadithi pia inahimiza kueneza udhu. Liyazada nuran fawqa nuri, ili azidishe nuru juu ya nuru yake. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii ya leo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.